Diwani ya usomaji wa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mwanadamu mpotovu hawezi kumwakilisha Mungu. Binadamu amekuwa akiishi katika funiko la ushawishi wa giza, huku akiwa amezuiliwa bila ya kuachiliwa na ushawishi wa shetani. Nayo tabia ya binadamu baada ya kutengenezwa na shetani inaendelea kuongezeka kuwa potovu. Mtu anaweza kusema kwamba binadamu huishi daima na tabia yake potovu ya kishetani, asiweze kumpenda Mungu kwa kweli. Kwa sababu ya hili, kama binadamu anataka kumpenda Mungu, lazima anyang'anywe kujidai kwake, kujigamba, kiburi, majivuno na sifa nyingine kama hizo zinazomilikiwa na tabia ya shetani. Vinginevyo, upendo wa binadamu ni upendo usio safi, ni upendo wa shetani na ule ambao hauwezi kabisa kupokea idhini ya Mungu. Kama binadamu hakamilishwi, kushughulikiwa, kuvunjwa, kupogolewa, kufundishwa nidhamu, kuadibiwa au kusafishwa na Roho Mtakatifu moja kwa moja, hakuna yeyote anayeweza kumpenda Mungu kwa kweli. Ukisema kwamba sehemu ya tabia yako inamwakilisha Mungu na hivyo basi unaweza kumpenda Mungu kwa kweli, basi wewe ndiwe unayezungumza maneno ya kiburi na ni binadamu wa upuuzi. Binadamu kama hao ni malaika mkuu. Asili ya ndani ya binadamu haiwezi kumwakilisha Mungu kwa njia ya moja kwa moja. Lazima binadamu aiondoe asili yake ya ndani kupitia kwa ukamilifu wa Mungu na kisha kupitia kutunza na kutosheleza mapenzi ya Mungu tu, na hata zaidi kupitia kwa kazi ya Roho Mtakatifu, ndipo kuishi kwa kudhihirishwa kwake kunaweza kuidhinishwa na Mungu. Hakuna anayeishi katika mwili anayeweza kumwakilisha Mungu kwa njia ya moja kwa moja isipokuwa kama yeye ni binadamu anayetumiwa na Roho Mtakatifu. Hata hivyo, hata kama huyu, tabia yake na kile anachoishi kwa kudhihirisha chote hakiwezi kuchukuliwa kwamba kinamwakilisha Mungu kabisa, inaweza kusemekana tu kwamba kile anachoishi kwa kudhihirishwa kinatawaliwa na Roho Mtakatifu. Tabia ya mtu kama huyo haiwezi kumwakilisha Mungu. Ingawa tabia ya binadamu inaamrishwa na Mungu, hili halina shaka na linaweza kuchukuliwa kama jambo zuri, limetengenezwa na shetani. Hiyo ndiyo maana tabia zote za binadamu kwa kweli ni tabia ya shetani. Mtu anaweza kusema kuwa Mungu katika tabia yake ni mnyofu katika kutekeleza mambo na kwamba yeye pia anatenda kwa njia hii. Yeye pia ana tabia kama hii, na hivyo basi anasema kwamba tabia yake inamwakilisha Mungu. Huyu ni binadamu wa aina gani? Je, tabia potovu ya kishetani inaweza kumwakilisha Mungu? Yeyote yule anayetangaza kwamba tabia yake ni wakilishi kwa Mungu, huyo mtu anamkufuru Mungu na kumtukana Roho Mtakatifu. Tukiangalia namna ambavyo Roho Mtakatifu hufanya kazi, kazi ambayo Mungu anafanya hapa ulimwenguni ni kwa ajili ya kushinda pekee. Hii ndiyo maana nyingi ya tabia potovu za kishetani za binadamu bado hazijatakaswa, na ndiyo maana mienendo ya maisha ya binadamu bado ni taswira ya shetani.
Ni wema wa binadamu na kinawakilisha vitendo vya mwili wa binadamu, au kwa usahihi zaidi, kinawakilisha shetani na hakiwezi kumwakilisha Mungu kabisa. Hata kama binadamu tayari anampenda Mungu hadi kufikia kiwango ambacho anaweza kufurahia maisha ya mbinguni hapa ulimwenguni, anaweza kutamka kauli kama vile, "Ee Mungu, siwezi kukupenda vya kutosha," na kwamba amefikia eneo la juu zaidi, huwezi kusema kwamba anaishi kwa kumdhihirisha Mungu au kumwakilisha Mungu, kwani kiini cha binadamu ni tofauti na kile cha Mungu. Binadamu hawezi kamwe kuishi kwa kumdhihirisha Mungu, sembuse kuwa Mungu. Kile ambacho Roho Mtakatifu anamwelekeza binadamu kuishi kwa kudhihirisha ni kulingana tu na kile ambacho Mungu anahitaji kutoka kwa binadamu. Vitendo vyote na matendo ya shetani vinaonyeshwa kupitia kwa binadamu. Sasa vitendo vyote na matendo yote ya binadamu ni maonyesho ya shetani, na hivyo basi haviwezi kumwakilisha Mungu. Binadamu ni mfano halisi wa shetani, na tabia ya mwanadamu haiwezi kuiwakilisha tabia ya Mungu. Baadhi ya wanadamu ni wenye tabia nzuri. Mungu anaweza kufanya baadhi ya kazi kupitia kwa tabia hiyo, nayo kazi yao inatawaliwa na Roho Mtakatifu. Ilhali tabia yao haiwezi kumwakilisha Mungu. Kazi ambayo Mungu hufanya ndani yao ni kule tu kufanya kazi na pamoja na kupanua kile ambacho tayari kimo ndani yao. Wawe ni manabii au binadamu wanaotumiwa na Mungu kutoka kwa enzi zilizopita, hakuna yeyote anayeweza kumwakilisha Mungu moja kwa moja. Binadamu wote huja kumpenda Mungu kwa sababu tu ya shurutisho kutoka kwa mazingira yao, na hakuna kati yao ambaye hujitahidi kushiriki kwa hiari yake. Mambo mema ni yapi? Yote ambayo hutoka kwa njia ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu ni mema. Hata hivyo, tabia ya binadamu imetengenezwa na shetani na haiwezi kumwakilisha Mungu. Ni Mungu mwenye mwili tu, mapenzi yake, nia yake ya kuteseka, haki, utiifu, unyenyekevu na kujificha kwake, hivi vyote humwakilisha Mungu moja kwa moja. Hii ni kwa sababu alipokuja hakuwa na asili ya dhambi na alikuja moja kwa moja kutoka kwa Mungu bila ya kutengenezwa na shetani. Yesu yumo tu katika mfano wa mwili wenye dhambi na hawakilishi dhambi. Kwa hivyo, vitendo vyake, matendo na maneno, mpaka wakati ule kabla ya mafanikio yake ya kazi kupitia kwa kusulubishwa pamoja na kusulubishwa, vyote ni viwakilishi vya moja kwa moja vya Mungu. Mfano wa Yesu unatosha kuthibitisha kwamba binadamu yeyote aliye na asili ya dhambi hawezi kumwakilisha Mungu na kwamba dhambi ya binadamu inamwakilisha shetani. Hiyo ni kusema kwamba dhambi haimwakilishi Mungu na Mungu hana dhambi. Hata kazi inayofanywa ndani ya binadamu na Roho Mtakatifu inaweza tu kuchukuliwa kuwa imetawaliwa na Roho Mtakatifu na haiwezi kusemwa kwamba ilifanywa na binadamu kwa niaba ya Mungu. Lakini kwa kadiri ambavyo binadamu anahusika, si dhambi yake wala tabia yake inamwakilisha Mungu. Tukiangalia kazi iliyofanywa ndani ya binadamu na Roho Mtakatifu leo na katika siku zilizopita, nyingi ilitekelezwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya hili, Binadamu ana kile anachoweza kuishi kwa kudhihirisha. Hata hivyo, hiki ni cha upande mmoja tu, na wachache sana wanaweza kuishi kwa kudhihirisha ukweli baada ya kushughulikiwa na kufundishwa nidhamu na Roho Mtakatifu. Hiyo ni kusema kwamba kazi ya Roho Mtakatifu tu ndiyo iliyopo na ushirikiano kwa upande wa binadamu haupo. Je, unaliona swala hili kwa uwazi zaidi sasa? Kwa hiyo basi, ni nini unachofaa kufanya ili kufanya kazi kwa bidii pamoja na yeye huku Roho Mtakatifu akiwa kazini na kwa kufanya hivyo kutimiza wajibu wako?